Ngoja nikwambie, sio kila sauti ambayo utaweza kuisikia. Kuna sauti nyingine hautaweza kuzisikia. Kuna sauti nyingine hata ungeitwa mara ngapi hauwezi kuzisikia, kwa sababu hizo sauti hazijabeba upendo, kwa sababu hizo sauti hazina upendo wa kweli. Lakini sauti moja ya Yesu ilipomwita Lazaro, Lazaro pamoja alikuwa katika hali ya mauti, ile nguvu ya upendo ikaenda ikamgusa Lazaro, akaisikia Lazaro, akanyanyuka, Lazaro akasogea, kwa sababu ya nguvu ya upendo. Ile nguvu ya upendo ndio ile nguvu ambayo niliwaambia siku ya jana ya kwamba ni ule upendo ambao hauwezi kutenganishwa na mauti. Laiti kama upendo wa Yesu ungetenganishwa na mauti, Yesu asingeweza kusogea kwa Lazaro, kwa sababu upendo ungekuwa umekwisha kutenganishwa. Lakini ule upendo na nguvu yake ukapenya mpaka kwenye masikio ya ndani ya Lazaro, masikio ya ndani kabisa ya Lazaro, akaitika, akanyanyuka akiwa amefungwa sanda zake miguuni na mikononi, akasogea, akasogea, akaamka, akaanza kupumua, akaanza kupumua. Na mara baada tu ya pale, lile tumaini la watu lilikuwa limepotea likaanza kurudishwa, likaanza kurudishwa baada ya kuona mtu.